Watu wanaoishi na ulemavu wa kukatwa miguu na mikono wamelilia serikali kuingilia kati na kupunguza bei ya viungo mwigo vya miguu na mikono, yani miguu bandia na mikono bandia.
Kwa kweli na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo tumeandaliwa na ripota wetu Mercy Kariuki.
Walemavu hawa wanaoishi kwa muda kabla wapate pesa za kuwekwa viungo hivi, wanasema kuwa wanateseka sana kabla wapate wafadhili wa kuwalipia kuwekwa mikono na miguu.
Nilipata ajali kwa mwaka wa 2002 ambapo mguu nilianguka kwa mti, miiba ikanidunga mguu. Sasa kwa ile harakati ambapo sio wazazi hawakuwa na pesa, wakanikawia nyumbani nikakaa, alafu mguu ikaendelea hivyo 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 mpaka sasa ikabidi nilipopelekwa hospitalini nikaambiwa itabidi mguu ikatwe.
Wakiongea katika hospitali wakati wa kuvalishwa miguu kupitia njia ya kiteknolojia, walemavu hawa pia wameomba serikali kuiweka gharama ya mikono na miguu katika ule mpango wa NHIF ili kuwawezesha kumudu gharama.
Si hospitali mingi zinatengeneza hii kwa sababu bado kunahitaji machines na wafanyikazi wanahitajika kwa hizo hospitali kwanza za government hospitals.
Haya yalisema wakati wa kupokea kitita cha shilingi milioni 4 kutoka kwa kampuni ya kiteknolojia LG katika hospitali ya ushirikiano na hospitali ya Kikuyu iliyoko katika kaunti ya Kiambu, ambako zaidi ya walemavu 100 watanufaika na mpango huu.
Basically, we were holding this corporate social responsibility event as we hand over our 4 million shilling check that we always give to Kikuyu Hospital to assist people who need prosthetic limbs or artificial hands and artificial legs.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, Mercy Kariuki.